Yaani wewe naye mpenzi sasa hivi umekuwa yani umebadilika yani.
Nikwambie nini baby? Si unajua pale nyumbani mimi na mama nyumbani nikosa tu muda wa kuja kuonana na nisamehe, lakini
Ah, sema ila akijaribika kitu.
kweli umesema.
Brother samahani.
Msaada gani?
Brother, kama unavyoona hali yangu kwa kweli nimeumia, nimepata ajali na bodaboda. Maana unavyojua vijana wa boda sasa wanakimbiza sana. Kwa nyumbani napita barabarani kidogo wakanivamia na nikawa nimeumia mguuni. Kwa hiyo nimeenda hospitalini, kiukweli kiasi ambacho madaktari wameniambia kiasi kikubwa. Kwa hapa mimi sina hela na hapa mimi ni mgeni. Kwa hiyo nilikuwa napita mtaani ili kwa ajili ya kuomba msaada. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Pole kakaangu.
Afu nawe unampa pole. Da da da, pole ya nini yani? Unamjua? Eh, ameumia wapi na hebu tuondoke bwana. Kwanza matapeli wameshakuwa wengi sasa hivi, usishangae huyu tapeli anataka kutapeli.
Lakini nisaidie tu.
Yani Mungu. Basi sawa, lakini isingekuwa wewe singemsaidia kabisa. Oh, vijana wanasema umegongwa na bodaboda. Ulikuwa unataka yani pesa kiasi gani?
Chochote kilicho nacho ndugu yangu itakuwa nimenisaidia sana.
Tumpe shilingi ngapi sasa?
Mpe tu baby. Mpe tu hela inaeleweka.
Sasa bwana, kwa kuwa tu umesema baby.
Bibi unampa buku tu.
Oh. Sasa unataka nimpe shilingi ngapi?
Muongezee hata kidogo.
Atasaidiwa na wengine mbele ya safari.
Asante brother.
Sema tu kwa ajili ya mke wangu yani au mpenzi wangu.
Nashukuru sana.
Shika hii hapa itakusaidia.
Haya kaka, uende ukajitibie basi.
Ah, shukrani. Sasa.
Hamna uje mtu usiangalia, si ni binadamu bana.
Ah, binadamu sawa.
Hebu tazame kaka wa watu.
Yaani nimekwambia, yani hiyo hela utailipa wewe.